Watafika vyuo vikuu, lakini ni wale wanaomtafuta Mungu kwa bidii. Mtafute Mungu kwa bidii ili akufanikishe katika safari yako ya masomo.
Utuondolea, utuondolea, haleluya, utuondolea.
Tendo linalokwenda kutendeka sasa ni kukata keki, na keki hii ina ujumbe mzito kama tulivyoweza kusikia kwenye risala ya mkuu wa shule, tulivyosikia maelezo ya mkurugenzi, na kwa bahati nzuri tuko kwenye eneo la tukio. Hongereni sana mkurugenzi, hongereni sana mkuu wa shule, hongereni sana bodi ya shule kwa hatua ambayo mmeweza kufikia. Sasa mimi ambaye naenda kukata hii keki, naomba tu nitamke mbele yenu kwamba mimi na familia yangu siku hii ya leo basi tunakwenda kuchangia cement tani 1.5 ambayo ni sawa na fedha 500,000.
Ongeza makofi na vigelegele.
Nikabidhi kwa mkurugenzi ili taratibu zingine za kukata keki ziweze kuendelea.
Nilipoanza shule hii mlinitia moyo. Kama mupo majirani wa Nsalala, naomba msimame tupungiane mikono na wageni wetu wote. Hata kama mko wachache.
Sababu ya kusimama mbele za watu kwa
Mungu awabariki sana. Hapa nipo nyumbani. Majirani zangu wa Nsalala wamenizunguka. Nimekaa kwa amani zote. Ninayo furaha siku zote. Wamenisaidia kulea shule hii, wamenisaidia kulea watoto hawa. Hata wakimwona mwanafunzi huko njiani wanamrudisha kwa upendo. Mungu awabariki kijiji cha Nsalala, Mungu awabariki sana sana. Na Mungu awakumbuke mkiongozwa na wazee wetu Mr. Saidi na wenzake. Kama wamefika, naomba tupungie mikono. Asante sana kwa niaba ya wengine ya hao waliopo. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru walimu wangu. Shukrani yangu ya pekee iko mwishoni, lakini acha nianze kuwashukuru sana kwa kazi nzuri. Shule, sosi ya shule ni walimu. Chanzo cha shule ni walimu. Bila walimu huwezi kufanya chochote. Kwa umuhimu huu, niweze kumpongeza mwalimu wangu mkuu Emmanuel Omari pamoja na wasaidizi wake na walimu wote na wafanyakazi wote kwa ajili ya kunishika mkono mama yao kuhakikisha shule inasimama. Na mimi Mungu anipe neema ya uzima, niwe mama mwema katika malezi ya kila namna. Asante sana na Mungu awabariki. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wazazi wa wahitimu. Wazazi ndio mliojenga shule hii, mmetuwezesha. Tangu mwaka 2014 nimeendelea kupata wazazi wazuri, mpaka sasa naendelea kupata wazazi wazuri. Pale ambapo tunaweza tukapishana ni kwa bahati mbaya sana, ikiwa upo mmoja wapo, naomba radhi kwa niaba ya taasisi. Sisi ni binadamu, mmetupa ushirikiano wa kutosha sana. Tunaendelea kulea watoto kwa ushirikiano mkubwa kwa sababu ya wazazi. Mmetanguliza ushirikiano wenu mzuri, wazazi pamoja na wahitimu. Endapo mzazi utapendezwa kumleta mtoto 2024, ahadi yangu ni kumtolea ada ya awamu ya kwanza. Atasaidiwa ada ya awamu ya kwanza yote, ada. Nawashukuru sana wazazi. Nikushukuru pia mwakilishi wa wazazi. Tumetoka mbali, ukisomesha watoto kwetu umeweka imani kubwa. Niwatoe hofu na shaka. Mungu amenipa neema ya kuwa na uongozi imara. Tumejipanga vizuri kuhakikisha watoto hawapotelei mikononi mwetu.
Siku ya leo ni maalum kwa wahitimu wetu wa kidato cha nne, kwani inakamilisha safari yao ndefu ya miaka 4 ya elimu yao ya sekondari, wakiwa tayari kwa hatua inayofuata ya elimu.
Katika safari hii tumeshuhudia ushiriki wao katika kufanikisha mambo mbalimbali yanayoifanya shule yetu ionekane hivi ilivyo leo. Pamoja na waliobainisha katika risala yao, pamoja na aliyosema mkurugenzi, na mimi naomba kuwaunga mkono katika siku yao muhimu. Naomba nami nitumie nafasi hii kuwasilisha kwako kwa muhtasari tu mafanikio mengine tuliyoyapata tukiwa nao miaka 4 hapa shuleni kama ifuatavyo. Moja, kwenye eneo la taaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu katika kipindi cha miaka 10 ya uhai wake na miaka 4 ya hawa wahitimu kuwepo hapa shuleni imeendelea kujivunia mafanikio makubwa katika eneo hili. Hata hivyo, naomba nibainishe yafuatayo. Moja, shule yetu imeendelea kuwa miongoni mwa shule bora katika wilaya, katika mkoa, kanda na taifa katika utoaji wa taaluma. Na hapa naomba nitoe takwimu kwa matokeo ya kidato cha 4 walau kwa miaka miwili ya hivi karibuni, kwa maana ya mwaka 2021 na mwaka jana mwaka 2022. Kwa mwaka 2021 tulikuwa na watahiniwa wa kidato cha 4 49, na katika hawa hatukuwa na mwanafunzi aliyepata daraja 0, hatukuwa na division 4, tulikuwa na division 3 10, tulikuwa na division 2 17 na tulikuwa na division 1 22. Nafasi ya shule yetu katika wilaya ilishika nafasi ya pili kati ya shule 56, na katika mkoa tulishika nafasi ya 5 kati ya shule 182. Katika taifa kwa wakati ule tulishika nafasi ya 182 kati ya shule 4141. Kwa mwaka jana mwaka 2022 tulikuwa na watahiniwa 71. Katika hao watahiniwa 71 hatukuwa na mwanafunzi aliyefeli kwa maana ya kupata daraja la 0, hatukuwa na division 4. Tulikuwa na wanafunzi wawili tu waliopata daraja la 3, tulikuwa na wanafunzi 24 waliopata daraja la pili na tulikuwa na wanafunzi 45 waliopata daraja la kwanza. Katika kuwepo kwao hapa shuleni wamefanikiwa kufanya mambo mengi, lakini kwa kuwa kusudi kuu la kuwaleta hapa ni taaluma na malezi bora, basi kwa muhtasari naomba nitaje mafanikio yao machache tu, hasa katika taaluma kama ifuatavyo. Moja, wakiwa hapa shuleni kwa miaka yote minne wameendelea kufanya vizuri. Wakiwa kidato cha pili walifanikiwa kufanya vizuri wote mtihani wao wa taifa na kuendelea kidato cha tatu. Wakiwa pia kidato cha tatu kwa mwaka jana walifanya mitihani ya pamoja ya wilaya ya kufungia mwaka, na bado katika mitihani hii walifanikiwa kushika nafasi ya tatu kati ya shule 51 katika wilaya ya Mbeya.
Ninawapongeza sana, nawapongeza sana wazazi kwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi hasa katika eneo hili la elimu. Nawapongeza sana. Mumefanya chaguo lililo sahihi kwamba mwanao aje asome katika shule ya sekondari Arise. Mmefanya chaguo sahihi. Na hata mimi waliponiomba kuwa mgeni rasmi, kwa kweli hawakutumia nguvu kubwa sana. Waliposema tu nikasema sawa, nitakuja. Kwa nini? Kwa sababu naifahamu shule ya sekondari Arise kwa undani. Pengine ingekuwa ni shule nyingine, huenda ningekataa kwamba hapana, siwezi kwenda kuwa mgeni rasmi alafu nikaanze kutengeneza maneno ya kuongea. Unatengeneza uongo, unapakapaka mafuta kwa ajili ya kwamba eti ionekane. Wazazi nawapongeza sana pia kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya hawa watoto. Hawa ni taifa letu la kesho, lakini hawa ndio familia yako ya kesho. Wanafunzi wa kidato cha 4 na hata wale wanaobaki pale mnaponisikiliza. Moja, lazima utambue lengo la wazazi wako ni nini. Lengo la wazazi wako ni nini? Na wewe sasa yakupasa uishi na utembee katika lengo la wazazi wako. Wazazi wameamua kujinyima shughuli, wamesimamisha shughuli zao zingine zote za uchumi kwa ajili yako. Basi hivyo hivyo utembee katika lengo la wazazi wako. Namaanisha hivi, mzazi anaweza akamleta mwanafunzi shuleni, lakini mwanafunzi akawa anafanya mambo ambayo hayaendani na lengo la wazazi, akawa anafanya vitu vya ajabu ajabu. Hilo hapana.
Kwa hiyo watoto ambao muko mmepata nafasi kwamba wazazi walezi wameamua kukuleta katika shule ya aina hii kwamba uweze kusoma, naomba uishi na utembee katika lengo la wazazi. Jambo la pili na la muhimu zaidi, hakikisha unafanya vizuri katika masomo yako. Kweli kabisa, naongea kwa niaba ya wazazi kwa sababu pia mimi ni mzazi. Division 3 hatutaki. Hii nisisitize kabisa. Nashukuru mwaka 2021 Division 3 zilikuwa 10. 2022 Division 3 zilikuwa 2. Sasa 2023 Division 3 naamini kwamba haipo. Hatutaki. Ukileta utakuwa umeleta kwa kiburi chako. Ila wazazi wote waliokaa pale nyuma, walimu wenu wako pale, uongozi wa shule, hatutaki Division 3. Wazazi, asante kwa kufika. Wazazi, endeleeni kutushauri walimu pale tunapokosea. Walimu wanaambilika, mkurugenzi anaambilika. Mkurugenzi, tunaomba hivi, tunaomba hivi, tunaomba hivi. Maoni yako yatafanyiwa kazi kwa ajili ya kuboresha taaluma katika taasisi yetu. Walimu nawapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya. Walimu nawapongeza sana, na endeleeni kuwalinda watoto hawa na kuweza kuwaweka vizuri katika mstari ulio bora sana. Na jifunza kitu ndani yenu mliposema mlianza wanafunzi 51, leo tunamaliza 67. Tafsiri yake ni kwamba nidhamu yenu ni nzuri, taaluma pia ni nzuri. Asante sana. Nilijifunza wanafunzi wameanza 51 wanamaliza 67. Mahali pengine wanaanza 80 wanamaliza 40. Why? Unapokwenda likizo mwanafunzi bahati mbaya wa kidato cha tatu, cha pili, cha kwanza hawapo hapa, kidato cha tano huenda wako hapa. Omba kitabu kwa mzazi. Sijawahi kuona mwanafunzi amemwambia mzazi naomba kitabu cha kemia cha aina hii, alafu mzazi akakataa. Mara nyingi wanafunzi wamezoea kuomba vitu vingine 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 vingine. Unaona, nataka kumiliki na mimi simu baba, nataka kumiliki simu mama. Sasa simu ni shilingi ngapi na kitabu ni shilingi ngapi? Kwa hiyo hili mimi naona kama pia linatatulika. Ukishirikisha wazazi wenu vizuri, I'm sure swala la vitabu unaweza ukawa navyo hata nakala 5. Sara akiwa navyo vitatu, Esther yeye anavyo viwili, John pale anavyo vitatu vya aina nyingine, tayari tatizo lilikuwa limeshatatulika.
Kwa jina naitwa Gilbert Elias Mwasile, jina la biashara naitwa Nginga. Najishughulisha na biashara ya mazao, usafirishaji, lakini pia na spare parts used na brand new. Kiujumla elimu ndio msingi wa maisha yote. Kwa hiyo usia wangu kwao ni kwamba tu wajikite katika kufuatilia elimu yao hiyo ili iweze kuwasogeza kufikisha ndoto zao.
Kwa jina naitwa Gregory Elias Mgwilanga, ni mkazi wa Mbalizi. Natoa wito kwa vijana waliohitimu hapa Arise Secondary School kwamba wasikate tamaa, waendelee na masomo, waendelee kumtegemea Mungu, wasikate tamaa. Huu ni mwanzo, kumaliza form 4 bado wana safari nyingine mbele tena, wanatakiwa waende advance, waende chuo na hatimaye wahitimu elimu yao na malengo yao waliojipangia pamoja na wazazi wao.
Mimi naitwa Molini Andrew Kiwonini, nakaa Itua Sai na nipo form 1A. Mimi ni Montessori form 1A. Mimi ninachowaambia wazidi kupambana ili kufikia malengo yao.
Kwa majina naitwa Fredi Tita kila saa, natokea Ikulu VETA, niko form 3B. Ninachowaambia kaka zangu na dada zangu, ndio wanaondoka, ila wazidi kupambana ili waweze kupata matokeo mazuri ya mtihani wa taifa na waendelee kuishi vizuri huko nje watakapoondoka mahali hapa. Asante.
Kwa majina naitwa Faith Msuya, nipo kidato cha tatu. Nashukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya dada zetu. Cha kuwashauri na washauri waendelee kusoma kwa bidii hata wanapokuwa wanaenda huko ili watimize.
Jina naitwa Elisha Kevin Komba, kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Arise. Na nawatakia maisha mema wahitimu Wetu wa form 4 na waendelee kukazana katika mitihani yao inayowafuatia ya taifa. Mungu akawajalie waweze kufanya vizuri na waweze kuitambulisha shule yetu.
Kwa majina naitwa Jotam Thompson Mwakasile, ni mhitimu wa kidato cha nne. Siku ya leo ndio ilikuwa siku ya mahafali yetu kwa kidato cha nne. Kwa mimi binafsi najisikia fahari, najisikia faraja kuwa katika mazingira mazuri ambapo yanasapoti mahafali yetu kufanyika mahali hapa shuleni. Kwa mimi binafsi leo nasema asante kwa uongozi wa shule umeweza kutokea siku ya leo, tumeweza kukutana na wazazi wetu, tumekwenda kufurahia, tunasema asante sana. Mahali hapo tulipo tunahitaji wanafunzi wengine, kwa sababu sisi kama kidato cha nne tutaanza kutoweka na wengine itabidi waingie kulisi nafasi zetu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Adamu Ngonyani, nasoma katika shule ya Arise Sekondari. Mimi kama mimi binafsi naipenda hii shule ya Arise Sekondari kwa sababu ndio imeweza kunifurahisha ndani ya siku yangu hii ya leo. Tumeweza kusherehekea pamoja, tumekuwa pamoja tokea tulipoanza form 1 mwaka 2020 mpaka mwaka 2022. Kiukweli namshukuru Mungu maana alinileta mahali salama. Sikutegemea kama nitafikia mahali hapa nilipofikia. Namshukuru Mungu kwa kweli, na nawaahidi kama kwa walimu wangu, shule yangu nzima, naahidi nitakuwa na matokeo mazuri, maana ni shule imezoea kuwa na matokeo mazuri, lakini nahisi kwa mwaka wetu tutakuwa na matokeo mazuri zaidi kuliko ya wengine.
Kwa majina naitwa Zebius Baruti Siwira, ni mhitimu wa kidato cha nne katika shule hii ya Arise Secondary School. Ya siku ya leo hii naifurahia kwa sababu nimeanza hapa tangu form 1, tumelelewa katika malezi mazuri, na katika matokeo yangu ya kidato cha nne naahidi tutafanya vizuri.